Ndugu wapenzi wakulima na watazamaji na wafuatiliaji wa Kilimo cha Dragon Tanzania, chaneli yetu ambayo inajihusisha na tunda la pitaya. Kama unavyoona mbele yetu, hii ni saa 12 na dakika 32 kwa ukanda wa huku Arusha. Tizama asubuhi hii nyuki walivyo kwenye ua la dragon. Hapa jana nilifanya kitu kimoja, nilitengeneza mazingira ya kuwavutia nyuki, mazingira ya nyumbani, na kweli wakapatikana. Nilichokifanya, nilichukua dragon moja nikalikata, alafu nikaliweka tu sehemu. Nilivyokaa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi siku ya tatu leo nyuki wakawa wamekuja kwa wingi kwa sababu ya namna lilivyo ndani na mvuto wake ulivyo. Kwa hiyo wakawa wameshinda pale kwenye dragon mchana wote. Lakini cha ajabu ilivyofika asubuhi, baada ya kwenda kwenye hilo dragon ambayo nililikata, naona sasa wameenda moja kwa moja kwenye ua. Kwa hiyo kwa sababu poleni hii ina mvuto kuliko kitu kingine na nyuki wanaipenda, ndio maana unaona wanaishambulia kwa sana. Tunaweza kuwaona vizuri hapo. Tunaona kuwaona vizuri wakiwa wanazunguka zunguka hapo, mwisho wa siku wanalichavusha kama unavyoona, wanatoka kwenye anthers wanakuja kwenye stigma wakiwa wamebeba poleni miguuni mwao vizuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima, changamoto hii ya tunda hili kuchanua usiku sio ngumu kwa maana kwamba ushindwe kulima, hapana. Ni rahisi, unaweza ukalima vizuri na ukapata matokeo mazuri. Na ndio maana tulisema kwa wenzetu wa Kenya wanalima nyuki na wamefanikiwa, wanafanya vizuri na wanapata matunda yenye kiwango kile kile sawa na anayechavusha kwa mkono, sawa na anayechavusha kwa drone. Kwa hiyo hiyo ni akili mojawapo ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kusolve hilo tatizo. Tukumbuke kwenye maisha ya mwanadamu kila kitu ni fursa. Kila tatizo linapokuja ni fursa. Kwa hiyo unapopata changamoto ichukulie kama fursa, basi utapata majibu yake mapema sana. Tunda lenyewe ambalo nilikuwa nimelikata ni hili hapa. Hili hapa. Nilikuwa nimelikata. Ukiwaangalia sasa hivi nyuki hawapo, lakini ukija mchana utakuta nyuki kwa kutosha. Nilikata nikaliweka wazi kwa sababu lina harufu ya sukari na ladha ya sukari, basi nilijua tu nyuki watakuja kwa wingi sana kulishambulia tunda hili. Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto ya kwamba tunda la dragon linachanua usiku na hakuna uwezekano wa nyuki, kumbe kuna vimbinu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kuvitumia kama hiyo ambayo nimejaribu, nimeona kwamba inazaa matunda. Lakini pia ukiangalia ua lingine hili hapa, na lenyewe lina nyuki wa kutosha. Ngoja tuone ua jingine ambalo lilichanua jana usiku, tuone kwamba lenyewe wako na hali gani. Je, wamelifikia au bado? Hiyo tujue na lenyewe, ili ndugu zangu wakulima tuweze kujua kwamba kama hii ni changamoto basi tunaweza kuitatua kivipi, tunaweza kuiweka fursa kivipi. Huku na kwenyewe wapo tena, wana spidi na wanafanya kazi iliyowaleta. Hakuna unayemwona ametulia tu au mvivu. Kila mtu anazunguka kwa namna yake kufanya jukumu lake, kubeba na kuondoka. Kubeba na kuondoka. Kwa hiyo tunawaona idadi yao ipo ya kutosha kabisa. Asanteni sana. Mawasiliano yetu ni 0713191213. Tunapatikana YouTube na Telegram. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Pia tuna grupu la WhatsApp ambalo wakulima tunabadilishana mawazo mawili matatu na kuuliza pengine kitu ambacho hatukifahamu, tuna share na wakulima mbalimbali ambao wana uzoefu kwa namna moja au nyingine, lakini pia hata wanunuzi kutoka nchi za jirani na wenyewe tunashare nao mawazo kwenye huko kwenye grupu la WhatsApp. Karibuni sana, tuendelee kulima. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili. Asanteni na asubuhi njema, Jumamosi njema.